Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wafuataji wa chaneli ya Dr. Abdulaziz Kibaraka Chauma, nakuja kwenu ili leo kwa wale ambaye walikuwa bado hawajasikia, wangali ni mwanzo kusikia tripu zangu, lazima waingie kwa kubonyeza kengele pale ili washirikiane na mimi. Naam. Leo ninaleta kwenu na ulimwengu kabisa. Niliulizwa siku moja na wanafunzi wetu wakasema kwamba vipi tunaweza kupata tiba la kifafa. Rudisha tena ile tiba la kifafa kwa namba 3 4. Ndio maana nakuja mbele yenu ulimwengu, sambazeni tripu hizi ili muone maajabu ambayo watu wanateseka sana. Kifafa ni magonjwa mabaya. Kifafa kinafezesha, kifafa kinaumiza, kifafa kinaleta aibu, kifafa watu wanazaraulikiwa, yani wengine wanakimbiana kweli, mtu na mke wake, wakati mapenzi ipo wangali wazima, akianguka tu kifafa, kama ni mwanamke mume anamkataa, na kama ni mwanaume mwanamke anamkataa. Jameni, tusaidizane katika tiba hizi. Sambaza tiba hizi na tripo hizi ili uone miujiza kutokana na kuwaponya watu wenye kuwa na maradhi ya kifafa. Naam, mti huu unaitwa katunya. Namu yego.
Naam.
Naam, kwa hivyo ndugu zangu, huyo mti naupata kunako mipaka ya Kongo na Angola hapa hivi kunako utembezi huyo mzuri, lakini Kongo miti ngali mipya kabisa, miti ngali na marutubisho kabisa na ngali na jibu. Jamani, siwezi kuwapeleka mbali na kunako lugha nyingine unaitwa mukuta. Ehe, mukuta. Jamani, bonyeza pale. Sasa nakuja nikuletee tiba lake ni nini. Hapa tuongee kwa sababu ya mbegu wala majani. Hapa nashuka moja kwa moja, tunaongea kwa sababu ya mti wenyewe, mizizi yake. Kwa hiyo hapo tunakuwa na mizizi yake. Tuko na mizizi yake moja kwa moja, mizizi ya mti huu. Mizizi ya mti huu unaitwa mukuta. Kwa hiyo ufate vizuri, usije ukadanganyika, huenda hufahamu mizizi hii inakuwa na hali gani. Mizizi hii, jambo la kwanza utakuta kama ina matomvi na kutoka kama vile vidamu damu, na kesha kukamata kuvazi haitoki haraka. Jameni, tafuteni mizizi hii, chumeni mizizi nyingi, utaichimba na utaiparua, weka kujua kwa kusugua uchafu, lakini weka kujua vile vinatokana na mizizi, ni unga wake. Unga unatokana na mizizi hiyo. Baada ya kusaga, unasaga, una blend, una fime. Una fime na unapata mizizi hiyo, unapata unga kutokana na mizizi hiyo. Sasa usiwe na danganyika, sio mizizi ya kitu kingine, ni mizizi wengine wanaita katunya na muyeo.
Namu ye.
Sasa kwa hivyo sisi tunaita huyo mti unaitwa ni mukuta. Kwa hiyo mukuta huyo unafanya kazi. Ukisha kupata unga wake au sembe wake, unga wake huyo, wewe utachugua cha kufanya ni nini? Tafuteni mbegu kama vile mbegu ya maharagi, mbegu ya kunde, mbegu inalika mbegu tu, hapana kupata mbegu ya karanga, hapana. Tunapiga maharage au unapiga maharagwe au unapiga kunde moja kwa moja, ama unapiga inaitwa njegeri. Naam kabisa, hapa tuko pamoja. Unapiga njegeri ndugu zangu. Baada ya kupiga njegeri inaiva. Unga vyote unavyoweza, tia mafuta na tia chumvi, tia supu, yani tia mchuzi. Jamani, utaona miujiza. Baada ya kufanya hivyo, kwa mtu mkubwa sana mwenye kuzurika na kifafa, ameshaanguka miaka nyingi, unachukua vijiko 20 vya njegeri, vijiko 20. Kwa mtoto, kwa mtu mzima wa katikati unachukua vijiko 15, na kwa mtu mdogo, kwa mtoto mdogo wa chini sana unachukua vijiko 8. Umpe, weka unga kidogo sehemu ya unga, yani mtu mkubwa unaweka kijiko cha mtoto, unaweka humo ndani, anakula. Kwa mtoto utaweka, kwa mtu mzima yule wa katikati utaweka kijiko unakata mara 2, na kwa mtoto kijiko unakata mara 4. Unampa, unamkorokea, anakunywa na supu, anakula moja kwa moja, we sahau. Siku ya kwanza atatapiga sana, baada ya kutapiga sana atatosha uchafu ule ambaye ndani yake mna kibuyu.
Ndani yake mna kibuyu cha lulenda, atatoa uchafu kabisa. Baada ya kutoa uchafu atatapiga, anatapiga, anatapiga, ndugu zangu, furahi. Baada ya kutapiga, baada ya siku 2 unampa tena, atatapiga. Baada ya siku 2 unampa, ukimpa mara 4 kwa mwezi utakuta kweli kabisa uchafu kabisa utoki tena, unamuokoa yule. Piga vigeregere kutokana na mti unaitwa mukuta. Unaitwa mukuta. Katunya na muyeu. Hapa ni hatari kabisa. Naam, Kibaraka Umma anasema kwamba alama za kujumuisha 243 2 243 99 211 27 27. Wa Kifaransa wanasema +243 99 211 27 27. Dr. Abdulaziz Kibaraka cha Umma, wasaidie wajane, wanyonge, mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa mayatima. Peleka, sambaza, bonyeza kengele upate tripu zetu, ungane nasi. Tunzo la kifafa, kifafa, kifafa kinasumbua sana. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naongea kunako mipaka ya nchi mbili, Kongo na Angola. Naam, wabillahi taufik. Imefika. Sambaza kwa wazungu, sambaza kwa watu weusi, bila kuchagua kabila wala rangi, wala hapa mna dhehebu. Hii ni tiba asilia. Shukran.